Viwete, ukiinua viziwi na ukitenda makuu Baba. Nimeona Bwana ukipita katika mji wa Jericho, watu wako Baba wakapata uponyaji wao. Bartimayo aliyekuwa kipofu, Bwana Yesu aliona mambo makubwa katika maisha yake. Miaka mingi ambayo Bwana aliteseka katika kuomba na hata akapewa manguo ya kuomba na mafimbo ya kuomba, lakini Baba Mungu wa rehema ulipopita, Baba wa rehema aliona kwamba unafaa, wewe ndio Mungu wake. Asante Mungu wa mbinguni, asubuhi ya leo Bwana unafaa katika maisha yetu, unafaa kwa ajili ya ile ndoa, unafaa kwa ajili ya ile nyumba, unafaa kwa ajili ya maisha ya watu wako. Leva alamita my father, puniva light and lapinta fellow, boniva shine and lapino clear, remain in the veil of the light. Baba, ukatukumbuke kwa ajili ya mwaka ujao ambao Bwana tunataraji mambo makubwa. Hivyo Baba wa mbinguni, kila milima iliyoinuliwa kinyume cha maisha yetu asubuhi ya leo, Baba, ninatangaza kuyeyuka katika jina la Yesu Kristo. Kila njama ambazo Bwana walikana wakainua dhabihu zao, ninatangaza kusambaratisha kila ufalme wa shetani katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana Mungu wa mbinguni, ninakuinua Jehova kwa ajili ya maisha yetu, biashara za watu wako Jehova, chama walizokaa na kuzungumza na kuchinja na kunena mambo ambayo Bwana ya kusambaratisha, nasambaratisha ufalme wao, ufalme wa giza asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Watu wako Bwana wametembea katika kuangaliwa na watu laini minta bina, mikono ya wanadamu iliyokuwa juu ya watu wako Baba, ya kuwarudisha nyuma na kuwatesa, kila mkono wa mwanadamu ulio juu ya mtu wa Mungu asubuhi ya leo, asubuhi ya leo ninatangaza hiyo mkono kuondoka katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo natangaza kila mkono wa mwanadamu ulio katika maisha yako, natangaza mkono wa mwanadamu ulio katika maisha yako asubuhi ya leo. Ninatangaza mkono wa mwanadamu ulio katika kichwa chako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, ukaondoke katika jina la Yesu. Kila marobo, kila mikutano ya giza, kila mikutano ya kukurudisha nyuma, kila mikutano walioandaa ya kukutesa katika jina la Yesu, ninatuma moto katika dhabihu zao. Natuma moto katika jina la Yesu Kristo. Natuma moto katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyoinuliwa kinyume chako mwaka huu ambao wanasema mwaka ujao hutafanikiwa kama mwaka jana, ninaondoa kila alama na kila dhabihu zilizotolewa kinyume cha maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza uhai wa maisha yao, natangaza uzima, natangaza ushindi, natangaza ukuu wako katika jina la Yesu. Baba wa rehema, ninakuinua kwa ajili ya maisha ya watu wako, ninakuinua kwa sababu ya maisha yao, ninakuinua kwa sababu mali tumetoka ni mbali na mali tumefika, Mungu wa mbinguni, ni uwezo wako. Bwana wa majeshi, ninakuinua. Ulipoingia katika mji wa Naini, mji wa Naini haukubaki hivyo, watu walizika na wakazika, lakini Yesu mwana wa Mungu ulipoingia ukasema yule mama asilie tena. Hata asubuhi ya leo Bwana Yesu, ninatangaza shida za watu wako wasilie tena katika shida, katika jina la Yesu Kristo. Naondoa mateso katika nyumba yako,